Anasema wafaqahu Allah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili ni miongoni mwa watu wa motoni. Lam arahuma, sijawahipo kuwaona, maana hajawahi kuwaona katika zama zake, kuwa hawakuwepo zama zake hizo, lakini watakuja kudhihiri akhiru zaman. Ndio hii akhiru zamani tuliokuwa nayo sisi na kabla yetu washadhihiri huko nyuma. Qaumun ma'ahum siyat, qaumun ni watu, aina ya kwanza hiyo. Qaumun watu, wana sifa zao hao, imma wawe ni watawala, hukam watawala, lakini tugha ni mataghut, mustabiduna, dikteta, dhulumat, wenye kudhulumu. Maahum siyatun, wengine wakasema hapo nakusudiwa ashurta, askari. Maahum siyatun, wana fimbo zao, kaadhnabil baqari, mithili ya mikia ya ng'ombe, jinsi ilivyokuwa mirefu, fimbo zao ndefu hivyo ngumu. Kaadhnabil baqari, mithili ya mikia ya ng'ombe. Alo shahidi kwamba wana mafimbo wanashika mkononi wapiga watu. Yadribuna biha nnas, wanawapiga watu kwa fimbo zao hizo. Watu gani? Al-abriya, walio mbali na makosa, watu wanaodhulumiwa. Al-abriya al-madhlumin. Hawa ni hili ni fungu la kwanza la watu wa motoni. Wakosema ni hukamun tughatun, watawala mataghuti, dikteta, mustabiduna. Wengine wakasema ni rijalu shurta, polisi ambao wanatumwa na hawa mahukam tughat, piga piga watu na vitu kama hivyo bila hatia, hawana makosa. Hii ni fungu la kwanza la watu wa motoni kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa dhulma ambazo huzifanya hawa. Wanisaun kasiyat, fungu la pili hilo.